Karibu sana mtu wa Mungu. Leo ningependa niweze kuzungumza na wewe kuhusiana na heshima ya ndoa. Heshima ya ndoa. Naitwa Mwalimu Petro, napatikana Arusha nchini Tanzania. Karibuni sana wapendwa. Kwenye hili eneo la heshima ya ndoa, unatakiwa kufahamu kitu kimoja muhimu sana kwenye maisha yako. Ndoa ni huduma ya kwanza ambayo iliumbwa na Mungu, na Mungu akaiwekea misingi ya kutaka iheshimiwe na kila mtu, sawasawa na kile kitabu cha Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 4. Waebrania 13 mstari wa 4 inasema namna hii, Waebrania 13:4, ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Zingatia sana hii kauli, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kuna eneo moja ambalo ningelilenga leo kwenye mazungumzo haya ambayo Mungu ananipa kibali kuzungumza na wewe. Na unajua hivi karibuni Mungu amekuwa akinipa msukumo wa kuongelea masomo ambayo mara nyingi huwa hayahubiriwi mara kwa mara. Wapendwa, kwenye eneo la wanandoa kuna mahala sisi wenyewe wanandoa huwa tunakuwa chanzo cha kudharaulisha ndoa yetu. Kuna eneo wanandoa huwa tunakuwa chanzo cha kudharaulisha ndoa zetu. Unakuta kwa mfano, wanandoa mnajua kabisa nyumba mnayokaa labda ni chumba kimoja, mmeweka pazia katikati, sebleni ndio hapo hapo na chumbani ndio hapo hapo, afu hapo hapo sebleni, kwa familia zetu za Kiafrika unalala na mdogo wako, afu nyuma ya pazia unalala na mke wako, unashiriki naye tendo, na kule kwenye kushiriki naye tendo mnapiga na makelele. Sawa, kupiga yale makelele ni sehemu ya kinogesho cha mapenzi, lakini mdogo wako yuko anasikia. Hiyo tayari umeshadharaulisha ndoa yako. Au wengine mnakaa kwenye nyumba ambazo hazina gypsum, hazina ceiling board, na unajua kabisa chumba na tunacholala sisi kimepakana na jirani au kimepakana na mtu mwingine, na sauti ya kule inasikika na ya kule inasikika huko, alafu mnashiriki tendo la ndoa, unapiga makelele, majirani wanasikia unavyoshiriki tendo la ndoa na mme wako. Nisikilize, tendo la ndoa ni ibada. Kitanda cha ndoa ni madhabahu ya ndoa, haipaswi kudharaulika. Wewe mwanandoa ndio uwe wa kwanza kuheshimisha mazingira yako ya ndoa yako, na namna ya kwanza ni kulinda kelele za tendo la ndoa asisikie mtu yoyote. Na ndio maana wapendwa, lazima ujifunze kujitiuni kadiri ya mazingira uliopo. Kama unaona mazingira niliyopo ni rafiki kupiga kelele, piga kelele, we piga tu, si raha ya ndoa bwana. Kama mazingira uliopo hayaruhusu kupiga makelele, fanyeni kibubububu, ndiyo mazingira yenu, fanyeni kibubububu. Sawa, itapunguza baadhi ya mbwembwe, lakini itasaidia kulinda heshima ya ndoa yenu. Hebu wewe jaribu tu kujifikiria, kama kuna wanandoa umewahi kusikia wakipiga kelele wakiwa wanashiriki tendo la ndoa, asubuhi ulivyowaona ulijisikiaje? Lazima kuna mawazo mabaya ulianza kuwawazia, na lazima kuna namna ulianza kujikanseli juu yao. Kwa nini? Kwa sababu tayari ile tu kusikia ile sauti inafanya kupunguza namna ya wewe kuwaheshimu. Na ndio maana baadhi ya watu wasiokuwa na hekima na wenye hofu ya Mungu kwa kiwango cha chini, anaweza hapo hapo akaanza kutamani na yeye pia kushiriki na huyo mwanamke au kushiriki na huyo mwanaume, kwa sababu tu amesikia ile sauti ambapo alikuwa akishiriki na mwenzi wake. Na ndio maana wapendwa, nimewaambia ndoa na iheshimiwe na watu wote, na namna ya kwanza ya kufanya ndoa yako iheshimike ni kutengeneza mazingira ya faragha, mazingira ya usiri, kwenye kutokuruhusu watu wasikie namna mnaposhiriki tendo la ndoa na mwenzako. Itatengeneza heshima kubwa sana ya ndoa yenu, na Mungu awasaidie ndoa yenu idumu na iwe na heshima katika jina la Yesu. Naomba niweze kuwaombea. Mungu uliye hai, ninawaombea wanandoa walioko hapa, e Bwana, na mazingira yao ni magumu kwenye ushiriki wa tendo la ndoa. Wakati mwingine, e Bwana, wakitaka kushiriki panakuwepo na makelele, e Mungu Baba, Ya watu pembeni yanaowafanya wakose confidence. Wakati mwingine, e Bwana, wengine wana mtoto mdogo, mtoto anaanza kulia, inawanyima uhuru wa kushiriki lile tendo. Baba, wengine wamkini wanakaa kwenye nyumba ndogo zilizojibana, hivyo wanaposhiriki watu wanawasikia na wanashindwa kuzuia sauti kutokana na ile presha ya raha ya lile tendo ambalo Mungu liliumba wewe kama sehemu ya ibada. Ninaombea maisha ya watoto wako, naomba Mungu uboreshe uchumi wao, maana ni umaskini ndio ambao umefanya mazingira yao yamekuwa magumu. E Yesu, naomba uboreshe mazingira yao ya uchumi, boresha mazingira yao ya fedha, ili na watoto wako wawe na mazingira ya heshima katika ndoa zao. Na katika hichi kipindi ambacho wana struggle, e Bwana, ninaomba uwape hekima ya kujua namna ya kulinda heshima ya ndoa kadiri ya mazingira walio nayo. Wape neema ya kuweza pale wanaposhindwa, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini lisilowezekana kwa mwanadamu, kwako Mungu linawezekana, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Karibu tena wakati mwingine. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kwa upande wa Facebook naomba uweze kufollow akaunti yetu ya Petro Mazwile. Upande wa YouTube ni Jerusalem Family TV dot Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Pia TikTok tupo na Instagram tupo. Karibu kote huko uweze kufollow channel yetu. Na Mungu akubariki sana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.